Bwana asifiwe. Be futuristic. Huyu ambaye mnamuona alikuwa anafukuzwa kwa kila sherehe. Nilikuwa nafukuzwa kwa kila sherehe. And I was an item of planning kwa sherehe. Wakati inafika security wanasema
Ng'o neribe kijana nakikure Joel kwa brigade. Huyo kijana ni msumbufu.
Na kweli nilikuwa nasumbua kwa sababu ya njaa. Baba yetu alipoaga tukiwa wadogo, mama akapoteza network for 10 years. Hiyo miaka 10 tulitembea na matambara, tulikula moripserun. Yaani unatoa makamasi yenye ilikauka jana usiku na una confirm.
Unasema iende ikae.
Mpaka unaamua unaweka kwa mdomo. Uzuri na taste chumvi. That was a life. And I tell you solemnly, it was tough. Lakini nataka kusema kwamba ingawa tulikula hayo, kwa leo tunaketi na waheshimiwa. So be futuristic, anza kuona mbele. Hata kama wewe ni mzazi ambaye huoni chochote, nyumba ni ya nyasi, imetangaza msimamo, umelipa karo yote, hauoni matumaini kwa watoto wako, na nimekuja hapa leo kwa hii mkutano ya prayer day ya watoto wenu, ona mbele, ona. Ker kot nebo koita nebunu lakwet nekawo Amerika kowek ak nyokotech kot nekwong'e kokwet kainetab Jesu. Anza kuona huku mbele. Angalia gari ambayo utanunuliwa na watoto wako. Baba, wacha kukata tamaa na kukunywa pombe, ukufe mapema, mama enjoy peke yake. Mesie ime boyondoni. Tebi, kamean kobarin maiyo, sikenyorun kakokweri lorit eng barabara. Sikele kowo, mama atalia kidogo, akolechigei kakiyan, kokwo. Alafu msichana anakuja anasema, "Mom, just because you suffered, I wish dad was still there." Nenye kany kiaiwech choto kile noto, "I wish dad was still there." Stop! Siker tuguk chebwone eng tai. Bwana asifiwe. Na wewe mama mwenye uko hapo, acha kutishwa na stress na depression mpaka tunakupata unaanza kuzungumzia miti kwa barabara. Inyoru ni ng'ololchini tebeng'onik akile namache ateb ale ibwoti ne boiyot inye kabisa. Acha kuzungumzia hiyo miti, utakufa mapema kabla ya future yenye inakuja. Bwana asifiwe. Ker tai olin ak imuite ak ile amuitei nebo lagok. Amu kiai nimezaa, nitavumilia. Uone vijana wako wanakuja na kusema, "Mum, hii ni gari yenu na dad. Na kama hapendi, wewe endesha." Aketekwa kot nekamnyokoesio boiyot korok. Unaweza jengewa nyumba alafu mzee anasema, "Ng'o?
Mamenye kot nekiteche lakwet. Akoi.
Wanandi wangu wanakuanga stubborn saa zingine. Amejengewa nyumba ingine alafu anaambiwa unaingia ndani. Kuna mwingine alijengewa nyumba alafu akaambiwa kila kitu inafanywa ndani. Kila kitu.
Sasa akauliza, ameche atebi. Kole.
Ile kazi yenye huwa naenda 20 meters away nafanyia hapa. Akaambiwa, na nalala hapa. Na tunakula hapa.
Mamenye kot neu.
Akakataa hiyo nyumba. Sasa wakati alikataa, nikaitwa, nikaambiwa, "Reverend, tumejenga nyumba, lakini baba naye anatusumbua sana. Mimi niko tuko mingoni kinye. Anaishi kwa ile nyumba na anapeleka kitanda pale. Tumeleta 6 by 6 ndani ya nyumba, lakini jamaa hataki kuingia na tumemjengea yake private." Kwa sababu tuliambiwa baba yetu halalangi na watu wengine. Analala kwa room yake mwenyewe. Sasa tumejengea yake private na kuweka 6 by 6. Tena mattress ya maana. Self contained mazee. Na amekataa. Nikaenda huko. Muita kwenda kando ya nyumba alafu naambia
ile kolya. Kole, Reverend, makitarura metit, pana sumbua mimi. Pana sumbua mimi kwa kichwa. Hao wanakuita ndio uje unizungumzie nilale kwa hii nyumba hii yenye kila kitu inafanywa ndani. Makoi.
Makoi. Nikamwambia, "Wacha ujinga mzee. Unajua sisi wachungaji na motivational speakers na counselors, ukiona mtu amepanda, panda na wewe pia. Ndio mshuke na yeye baadaye." Hata alipopanda akasema, "Makoi. Hata kama umeitwa kama reverend yangu, kuna. Mamenye kwa yote no. Hii ni room yangu, natakufa hapo ndani." Namwambia, "Hautakufa huko mzee, tumia akili. Kuja hapa." Ole ne, aleji ko ale ngebe ko. Tulipoingia nikatoa tissue. Nikafungua fungua. Nikatupa ndani ya ile nini. Nilipotupa nikamwambia,
"Utafinya maji hapa. Lakini kwa sababu nataka uone, kuja nje."
Tukaenda mpaka septic tank 20 meters. Tukafungua.
Akalechi ro, ukiona kitu ya white,
uniambie orani. Sasa nikaingia ndani ya nyumba na nikaflush.
Maji ikabeba ile tissue mpaka mahali mzee alikuwa 20 meters. Nikasikia sauti, "Hey, hey, already, hawait, hawait." Na aliposema hivyo nikamwambia sasa ile yenye unadu hapa
inaenda huko.
Kule kwera kitamwoiwo atkinye.
I want you to believe in that.
Bwana asifiwe. So nataka mkuwe futuristic na kuona vitu mpya mpya inayokuja kwa jina la Yesu. Amen. Nataka kila mtu atoke kwa hii mkutano akiwa amepona katika jina la Yesu. Kwa hivyo usiende hapa na tabu, usiende hapa na changamoto, enda ukiwa umejipanga na unasema my future, my tomorrow must be greater than today. Amen. So candidates, uko focused, kuna vitu vingi inakuja. Unaweza kuwa na boyfriend ambaye amekupromise kwamba immediately you are through with your form 4, I'll take control of your life and alafu wewe uko focused kwa huyo kijana, hata labda amekuja kwa hii mkutano, labda ako hapa, alisema ni prayer day. Na ona vile mnacheka, inaonekana wako. Habari zenu wanaume, karibuni kwa chama, lakini kama hujasoma network kwisha. Akifanya form 4 apate A, anza kujitayarisha kuambiwa as in for real nilipata A, kwa hivyo naendelea na masomo. They are focused now. So jitayarishe, be focused my girls, in the name of Jesus. Bwana asifiwe. So be focused. Msichana, saa hii ni KCSE peke yake. Ni kusema as in for real, nang'ang'ana, nataka hiyo A na B na C, hiyo ni yangu, naiendea. As in for real ni hiyo. Kijana akikwambia hapa nakupenda, unamwambia kidogo. Ukiambiwa na mtu wa pikipiki nitakuoa Disemba, mwambie potelea mbali. Be focused on the KCSE paper. Bwana asifiwe. Kama kuna mzazi hapa amekuja na anasema uone tabu yenye nimepitia na uelewi kwamba kama singevumilia ningekuwa nimekufa. And then you change the focus to exam, na unaanza kuona mama yako na unaanza kufikiria kweli aliteseka tangu 2020, school fees tabu tabu. You focus on your mother. Sasa wakati analia unasema mom, usilie. I don't want you to focus on that mom. Huyo mama ukiwa focused kwake utarudi kushiriki taabu yake. Ukiona mama yako vile analia unaanza kusema mom, kama hii ndio maisha sasa kweli tuendelee aje mpaka lini? Na baba yako labda ni mlevi na amekuja kwa hii mkutano, amekuja akiwa ameweka moja for the road. Na ako chonjo. Na ako kwa hii mkutano leo amekuja sala kwa sababu amelazimishwa na jamii.
Kakelechi kwera wewe isochi lakwet kole soso ngalachkei kityo.
Kumbe na amekuja kwa mara ya kwanza. He has come for your prayer. I want to challenge you kwamba msifocus kwa huyo baba, usifocus kwa huyo kijana, usifocus kwa huyo jamaa wa pikipiki, usifocus kwa mama yako na changamoto zake. Focus on that KCSE paper that will change the destiny of your family. Hata saa hii wacha kuifuatilia sana. Hamjawahi fanya KCSE? Kama mmewahi fanya ni marudio na hii ni mpya, si kama ile ingine. Hii ni tofauti. Sasa nataka msikaribie sana. Unajua wenye wanakaribia sana wanasema nini? As in madam, nimesikia kuna shule tayari wako na paper. I have come to inform you msikaribie hiyo kitu sana. Ukitaka kutoboa kwenda na the Ark of the Covenant, wacha kuikaribia, iachilie. Wenye wanabeba ni priests, machungaji wako hapa na sisi pamoja na walimu tutashika hiyo kitu na mfocus tu, muangalie from a distance mpaka siku yenye mnaambiwa do this. So focus. Wacha kwanza kusema teacher, as in mwambie prince aanze kutafuta pesa. Nimesikia kwamba kuna deal na deal ni moja, as in watu wana paper tayari. Tukisikia kama shule fulani tayari naambiwa wanarevisia paper. Sasa mngekuwa mmeleta na nasikia ni 200,000 huko juu. Nani aliwaambia? Alafu unaanza kufikiria hapo. You focus on the 200,000 na kufocus on how to revise the same paper. My friend, kuna wajamaa wako hewani hapa, wana time tu. Mtu mwenye anaonekana amekuwa confused, wanarusha paper na kusema that is just but an example of the real paper. Alafu unasema ona sasa. Ona kabisa hii ni simu ya mama yangu, niliclick tu ikatokeleza. Wazazi, habari zenu? Kama umekuja na simu leo ama mtaenda kupeana wakati wa likizo, tafadhali nakuomba. Huyo ni shetani. Ni pepo. Huyo ni pepo. Ona vile wanalalamika.
Wengine wako na SIM card tayari, wanangoja tu simu yako. Niliwahi ona hii shule ingine watu walisema, ai wazee, tumeambiwa hii kitu iko kwa simu direct. Sasa tuchange. Siku ya prayer day ndio wazazi wanaambiwa sasa, mama, toa tu hiyo yako. Na kama ununui ujue nimeanguka. Mpaka mzazi anaanza kuuliza pesa. Mmoja alikuja mpaka mahali niko, Reverend, sijui kama uko na 5,000 kweli, nitakurudisha nyumbani. Mtoto anasema kuna simu inahitajika yenye inaweza kureceive vitu kwa WhatsApp. Na sasa anangoja, Reverend, unisaidie tu nitaenda kukurudisha nyumbani. Kamwambia ni ya nini? Ati amesema tununue. Hata kuna jamaa anauza hapo. Na kweli jamaa alikuwa ameitwa kwa masimu. Kazi yake ni kutoa tu kwa bag namna hii. Unalipa, inaenda.
Lakini wacha hiyo siku my friend, mtihani ilipofika. Tabu ya kukaribia vitu kabla ya wakati.
Waliona giza kwa sababu swali la kwanza kwa hisabati haiambatani na iliyokuwa kwa simu. Jamaa wakaanza kusema, we,
Hii ni kitu gani?
Na walisema ni hii. Sasa wakaja wakaambiwa, waliposikia imefika wakachange haraka. Kwa hivyo consecrate your mind, consecrate your motives and consecrate your morals. Na wacha niwaibie siri, mkifanya hayo mumepita tayari. So mko kwa number 3, faithfulness. Amen. Just be faithful to watch, just be faithful to follow, just be faithful to
see things happening in Jesus' name.
Amen. Na mungoje tu pepa. Unajua wakati unangoja kitu, wakati unangoja harusi, wale ambao mmeolewa, wakati unangoja harusi na harusi yako ni December. Nini inafanyikanga all the time? Unaamka hata usiku unasema sioni ikifika kwa sababu wewe. I want you to remain in that one. Sasa imagine wakati una concentrate kwa exam, alafu kuna mimba.
Ama ulipata ugonjwa?
Sasa huko kwa darasa unafanya revision na kuna kujikuna. Hakuna mtu ataambia hii. Utasema kwa hii mkutano. Unajikuna na unasema
sasa ni nini kweli? Na umetoa meno yote, mwalimu anasema understood. Uko na meno yote nje because you made a mistake
of not being faithful. Bwana asifiwe. Nimesema ama sijasema? Wazazi, hata ina apply kwenu, sitaki niwaambie hao peke yao. When you are not focused kwa ile vitu yenye unafanya, unaweza kula pesa yote ukamaliza, watoto wanaingia university next year na hauna chochote, ndio unaamua the next thing to do ni kulewa.
Sasa unakuwa daily drunkard officer, DDO. Kazi yako ni kusema ng'ombe jana, hakuna mtu anaweza nichezea kwa maisha yangu.
Pesa ni yangu, ng'ombe ni yangu, shamba ni yangu na kila kitu ni kama wewe ni mama unaanza kusema ne, ngale ngiarip, nimechunga hao watoto tangu mwaka gani? Nani ajui nimeng'ang'ana kwa hii nyumba? Kwanza nani ajui kwamba nilikuja kwa hii nyumba bila chochote? Nimeng'ang'ana kwenda Joiwa na kununua vitu kwa pesa ya loan ya Equity na Kenya Women. Network ikipotea basi maisha inakuwa ngumu. So number 1, number 2, Number 3, be faithful, girls. So I want you to be faithful to your teachers, be faithful to yourself, be faithful and have good morals, good motives, and have a good mind. And I tell you, success is on your way. Amen. Amen. Number 3, tuangalie tukiolewa na watu wachonjo, watu wa maana katika jamii. Tuangalie tukiwa madaktari kwa hospitali. Tuangalie tukiwa tunaendesha magari yetu makubwa makubwa. Tuangalie tukishuka kwenda kwa hoteli ya maana. Jiangalie ukiwa huko futuristic. Angalia, yani wewe ni msichana unafika na vifungu vyako vya gari, unafika unafinya remote ya gari juu juu na unatoka polepole na madoido. Nataka ujiangalie hivyo. Unajiachilia. Bum, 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 bum. Unaenda mpaka kwa hoteli, kila mtu anasema karibu customer, karibu sana, karibu sana. Utachukua, unasema yeah, I want to have yeah. Hii ni tamu sana. Tamu sana. Nataka mjione huko wasichana. Usijione kwa tabu. Unajua usipokuwa futuristic ndio unaanza kuona. Yaani amegere ta olini, igere tu kitestai ngule. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Kwa hivyo litasimama kwamba ninyi mtapita. Na mkisema Bwana alisema I am the head and not the hey. Kokainam network kokale kinyete wewe ndio kichwa wala sio mkia. And the Lord is saying I have good plans for you, plans to give you hope and a future.
I want you to face that one. Ona huko future yenye huko huko na mko futuristic. Mimi natamani hata sasa hivi ninapozungumza, I'm very futuristic. Najiona nikiwa mtu mkubwa
kwa jamii. Najiona nikiendesha gari ya maana kwa jamii. Najiona ndio niko na nyumba sahihi, lakini najiona nikinunua ile kubwa town. Amen. Najiona nikiheshimiwa duniani. Nimeanza kuona hiyo. Na siendi sahihi kabla sijaheshimiwa. Bwana asifiwe.
Nataka hata kila mmoja mwenye ako kwa hii mkutano leo utoke hapa na ujione huko mbele huko. Makikere tabusiek leo ye.
Tumeteswa na tabu, tuko na njaa na kiu, watoto wetu wanaharibika wote
na tabu imetuandama. Ndio wimbo yako inakuwa kiamane ane kiamane arire Jehova kiamane. Instead lazima tubadilishe na kuona the future na kuanza kuimba kwa lugha ya Kiingereza, my tomorrow must be greater than today. That should be your song. Amen. Na hata kuambia watu kwamba mnaponiona saizi sitarudi kuwa vile. Alafu unajipsych na unasema songa mbele, songa mbele, songa mbele. Hata kuwe na shida, uwe na masengenyo, songa mbele.
Yelele, yelele, songa mbele.
Ukiwa na wachokozi, Wachana na wao, songa, Songa mbele.
songa mbele. songa mbele. Songa mbele. Yelele, yelele, songa mbele.
Kwa sababu ni Jumapili, sitawaacha Wakristo mtoke hapa. Be futuristic, songa mbele. Hata kama kuna watu wanasema shit kigerchi, haja tuone mahali watafika. Na ana mtoto kesho anafanya mwaka huu, sijui atapata nini. Hajawahi na haitawahi. Nataka usonge. Simutaka nyor lakwet bistan. Ndio watakuja nyuma yako. Siku ya kupokea nabii. Watasimama hapo. Na hawatakuwa wakiimba lakini wana dance. Na kazi yao ni kusengenya tu, ona mama yake ndio ule ametoka kwa nyumba. Woi, tinye ngoriet ne kararan rani. They will be saying that in Jesus' name. Bwana asifiwe. Nataka wewe mzazi uone huko na usonge mbele, be futuristic. So candidates, we are focused. Sema amen, we are focused. Na madoido kidogo, amen, I am focused.
Amen, I'm focused.
Amen, I'll be flexible.
Amen, I'll be flexible.
Yes, I'll be faithful.
Yes, I'll be faithful.
And I'll continue being futuristic.
And I'll continue being futuristic.
God help me.
God help me.
The last candidates, hello? When you reach that day of exam, wacha kuogopa. Unajua kuna wenye wanakaribia alafu wanaanza kusema, oh, wewe Jehova, hii kitu ni kama ni ngumu eh. Oh, hata jana nilisikia kichwa yangu imeniuma. Oi Jehova, imeniuma, imeniuma eh. Na wengine wanapata stress ya kusema muachane na mimi. Achana na mimi. Unapata mtu amekaa kwa kona na ako peke yake, anaulizwa nini bana eh? Anasema nani amekuuliza uniulize? The Lord who was with you from Form 1 during Corona period will continually be with you till the end of your examination.
Amen.
Amen. The Lord that made your parents to struggle to make sure that they have paid your school fees at the right time, and even if they have not finished, they have done their part. The Lord will make them also pay their school fees in Jesus' name.
Amen.
The Lord who was with you when you were still very young, when you entered this school. Wakati ulikuja unamuuliza, mama, mnarudi? Mlileta wengine wakifika kwa gate wakaanza kusema unarudi sasa. Na anatakana aende kwa shule lakini anakufuata kwa barabara na unarudi sasa. Si mlileta wakiwa namna hiyo. Alafu anakuja anasema si ungekaa kaa kidogo. Yaani alikuwa na uoga ingine, and I don't want you to enter the exam period mkisema tena unarudi tena. Sasa ondoa na mwanze kukaa rada. Amen. Sasa ukishakuwa mkubwa si unaonyesha ushakuwa.
Siku ile ulikuwa unaambia "Shh," na boys.
Na unasema Nani mimi? Sasa ni wakati wa kuwa fearless. Amen. F number 5, fearless. F number 5. Sasa hata mkitoka kwenda nyumbani, nataka mwanze kuonyesha kwamba mshakuwa. Hello? You're mature and you're able to face anything in front of you. Sasa hata kijana akitokelezea na aseme ni aje, unamwambia niko poa. And let me tell you for free. Boys wa siku hizi ukimwona kwa macho direct network. So I'm giving you a secret. Mtu akizungumza na wewe unamwangalia direct kwa macho na unamuuliza, as in unamaanisha ni unaona na anaenda. So I want you to be tough. Because the Lord who was with you when you were still naive is continually being with you even when you are mature. Amen? The Lord who was with you when you were slender will continue being with you when you are... Amen? The Lord who was with you when you had nothing and even you never knew how to namna ya kutumia sabuni. Unaenda kwa bathroom na wanaogaje? Na unataka kuona wengine wakioga ndio uoge. My friend, he will be with you. The Lord mwenye aliona viatu yako ikikaa bila kupigwa rangi form 1, na saizi hata anaona vile unang'arisha mpaka ukitoka kuna style. The Lord mwenye alikuwa na wewe wakati ulikuwa unaenda straight. Unajua wakati mlifika hapa mlikuwa mnaenda hivi majuzi, nimeona tu vile mnaanza kutembea, ukiitwa unasema, "Yeah, I'm coming." Hiyo style. Mungu mwenye alikuwa na ninyi wakati ule ataendelea kuwa na ninyi wakati huu. Bwana asifiwe. I know those are the things you're doing. The Lord who was with you when you were speaking pure Kalenjin in English. Pure Kalenjin in English. Ulikuwa unasema the teacher, they sent me to bring these things. This is with you right now when you can speak fluent and good in English. That you're saying, as in I was like telling the people to understand what I really mean. Juzi ulikuwa unasema the people never. You now you are saying I wanted the people to understand. The Lord was with you when you had very funny English is still with you even up to now. Amen. Amen. So what you have to do is to be fearless and step into the water. Amen. Amen. The work that you're supposed to do is just to be fearless and believe in God. Be fearless and believe in God. Aki biology inakuwa rahisi, unaanza kusema this thing naielewa. What? And you write.
Lakini ukisema bas, nasikia kuna Jebusites, kuna Mahittites huko mbele. Nimeambiwa tena kuna sijui yote ni tites, tites.
You know all those. My friend, ukianza kuweka the Lord will leave you. Lakini kama unataka afanye maajabu, sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Na ni Yesu Bwana. Fanya maajabu, tutakuona baadaye umeanza kutoa results, watu wote wanakuja wakisema kimakine. Ako tomo ayan ale lakwenyu nekonyor ngasis kole koye makiprop kaikai. Manenyu noto. Lakini o Mungu. I like that statement. Hata wenye hawaendi kanisa wanasema hivi. O Mungu sakwe. O mangen kanyo ale siri, lakini kokosir. How many are willing to say that kama wazazi? O Mungu, amen. Imeche kemwa kele o Mungu nebo lagochu ako nebo lagokab Israel ako nenyo. Amen. I want us tuseme wote be focused.
Be focused.
Tuseme wote be flexible.
Be flexible.
Tuseme wote be faithful.
Be faithful.
Tuseme wote be futuristic.
Be futuristic.
Tumalize na kusema be fearless.
Be fearless.
Hallelujah. Ko ngot ketuiye mutai, hata kama wewe uko nje huko na hukumaliza shule na hujapata kazi ama ulimaliza na huna kazi, wacha kukaa kombo, kaa focused. Anza kusema niko na kitu mbele. Mi kiy nokere eng tai olin, okeroto, okasata. Kama baba uko hapa na hujawahi pata mali, na wewe si tajiri na marafiki zako wanakucheka, anza kusema okasata, okosekai. Kijana atatoka na kwenda ng'ambo Australia, atarudi na akisema, now, amache kealde mbaret ni, nataka tuuze hii shamba. Kama sio kuuza, tufanye ikuwe a ranch ya kuweka ng'ombe.
Mnahama kutoka sasa kwenda Eldoret.
Amache tibchu kokororonen, koitu akinye kolen, "Mom, nilikuwa nafikiria, I'm just a lawyer in Nairobi, and I was like, passing by to Kisumu for a case. And after Kisumu, I'll be back to Nairobi." Bwana asifiwe. Akotutung'enan siling 50,000 eng jikoni.
Anakuachia 50 jikoni akisema si itakutosha ile chiteju, unacheka mpaka unakuwa confused element kwa nyumba, na baba anafunikwa na 100,000 nje, baba anaanza kufuatafuata msichana.
Ara kele iwendi Kisumu netya.
You see, that is what will happen. Bwana asifiwe. I want your brothers now, pia wasichana mnafunika ndugu zako mpaka mwenye analewa anaanza kusema kitinye sister ya. Nime lawyer. Pana cheza na mimi.
Amuche ramin kobit.
Akuborwokun my sister. Akeratin nakotokiroto mechenga. You see, that is what will happen. I want to tell you solemnly, it is possible to change your destiny by being fearless in Jesus' name. Oh, hallelujah. Ataka setanye ketien kenyisiek chebwone watoto wa hapa Kikesub Girls wakiwa wamemaliza, tuje tuanze kwa barabara ya Iten na tukuje pole pole. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana lagok ak pastor kolen Mungu tunasema utukuzwe Baba. Kong'et keitu gate yo komi akina mama chekakonam rhythm. Toroch akicham akitebe chametabgei. Kwa sababu tumepata results ambayo imeshtua dunia mzima. Watu wanakuja hapa na tunaimba hiyo chorus, hata wazee wenye huwa hawaimbi, ikere kako na mkwaji kole twende kazi. Saa 11 kamili wamama wanaimba chorus yao. Na mtukumbuke kama wanaume, kwa sababu hata hivyo tulishiriki katika hii safari. Mtukumbuke, neema ya Bwana iwatoshe. Makumuku otungonchigei tiendo amakitinye. Obwatech kikimi kibote. Akotou lene moet lekirue ole ne bate nekikesen ole ne eut nekikue. Alafu mnaharibu zaidi na mnajua hatuna hiyo. Ole ne kinet. Wachungaji karibuni, Bwana asifiwe.